Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inuhu ala umuri dunya waddin wassalatu wassalamu ala khatamin nabiyyin wa imam almursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mwalimu wetu kipenzi chetu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yeye pamoja na masahaba wake na yeyote yule ambao kwamba ataweza enda sambamba na mafundisho yake mpaka siku ya Kiyama. Twamwomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa ihsani zake, uwezo wake, tujalie tuwe miongoni mwa waja wema, Allahumma amin. Ndugu zangu, kama vile tulivyozoea, awalan tunawakaribisha katika chano yetu ya Ash'faq Online TV1. Karibuni tena. Naam, tunaendelea na arba'atu ashkhas tufariquhum la tandim. Tunaendelea na saha zetu leo ambazo kwamba zimetolewa na mmoja katika maulama, anasema kwamba arba'atu ashkhas tufariquhum la tandim, watu wanne ukiachana nao usiwahi jutia katika maishani mwako. Watu wanne ukiachana nao usiwahi jutia katika maisha yako. Amma al-awwal, mtu wa kwanza, man tarassada khalata au man tarassada khalatan. Mtu wa kwanza ni ule mtu ambao kwamba huwa anakufuatilia maisha yako na kuweza kufuatilia makosa unayoyatenda katika maisha yako. Yaani ni mtu wa kufuatilia makosa yako tu, alafu na kuweza kueneza makosa yako. Mtu huyo ukimkosa katika maishani mwako, ukifarikiana naye, la tandimu abada, usiwahi jutia katika maishani mwako. Kwa sababu gani? Huyo mtu si mtu mzuri, na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama anatukataza kitendo kama hicho. Mtume anasema min husni lislami lmar'i tarkuhu ma la yani, katika sifa nzuri, katika tabia ya Uislamu na sifa nzuri za Uislamu, min husni lislami lmar'i tarkuhu ma la yani, ni mtu kuacha yasiyomuhusu. Yaani mtu nakuta na kufuatilia maisha yako tu, weka kosa kidogo katika maisha, yaani tengeneza ama fanya kosa kidogo katika maisha, wallahi yuko tayari kueneza makosa yako, yuko tayari kuweka nje aibu zako. Kwa hivyo ndugu zangu, mtu kama huyo ukimkosa katika maishani mwako usiwahi jutia na usiwahi kuwa na huzuni katika maishani mwako. Huyo ni mtu wa kwanza. Mtu wa pili, waman istawkhasa qimataka, yani waman istawsaka qimataka au qimataka, yule ambao kwamba, mtu ambao kwamba anayekudharau na kukudharau, yani kukudhalilisha mbele ya watu. Mtu ambao kwamba anakudharau kila wakati na kuweza kukudhalilisha mbele ya watu, mtu kama huyu kuweza kuachana naye na kuweza kumpoteza katika maishani mwako, wallahi usiwahi juta. Mtu wa tatu, waman halat alayhi ashiratak, mtu wa tatu ni yule mtu ambao kwamba anayekudharau na kuweza kudharau familia yako, anayekudhalilisha na kukudharau na kuweza kudhalilisha familia yako. Mtu kama huyo ukiweza kuachana naye na kuweza kumpoteza katika maishani mwako, wallahi usiwahi jutia. Naam. Mtu wa nne ama mtu wa mwisho, waman tarakaka waqtu shiddatak, waman tarakaka waqtu shiddatak, na yule mtu ambao kwamba amekuacha ile wakati umefikiwa katika matatizo, na ukaweza kumwonyesha na ukaweza kumwambia akusaidie na kuna uwezo wa kukusaidia, lakini akaweza kukuacha katika matatizo yako na ukaweza kusurvive. Mtu kama huyo Yani ukimkosa katika maishani mwako, wallahi usiwai juta. Naam, kwa hivyo hawa ndio watu ukiwapoteza katika maishani mwako, wallahi usiwai jutia. Bagaragu ba Allah, nyuma gushimira Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala no gusabira intumwa yacu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, we n'abiwe n'abasangirangendo be n'abazakomeza gutera ikirenge mu cye mu byiza, dusaba Uwiteka Allah subhanahu wa ta'ala kubw'imbabazi ziwe n'impuhwe ze ko yakomeza kudushyira mu bagaragu beza, Allahumma amin. Nyuma y'ibyo, bavandimwe b'Abayisilamu, bagaragu ba Allah, umuyoboro wacu wa Ash'faq Online TV ntiduhwema kubagezaho ibyiza, amagambo ya Allah, cyangwa se amwe mu magambo yaba yaravuzwe n'abamenyi runaka, cyangwa se amwe mu magambo yaba yaravuzwe n'intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, cyangwa se amwe mu magambo yatuma ahindura ubuzima bwawe, yatuma ugira agaciro kahamba imbere ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bityo rero uyu munsi twabazaniye arba'atu ashkhas tufariquhum la tandimu. Aba bantu bane nuramuka urekanye nabo, cyangwa se nuramuka ubatakaje, nibaramuka bavuye mu buzima bwawe, ntuzigere wicuza na gato, ntuzigere wicuza na gatoya mu buzima bwawe. Umuntu wa mbere, man tarassada khalata. Umuntu wa mbere, umuntu ugenda ushishikara kugenda ku buzima bwawe, akagenda ku buzima bwawe agamije kugira ngo ashyire hanze amakosa ukora. Umuntu ukugendaho agashishikazwa no kukugendaho no gushyira hanze amakosa ukora, bya bibi ukora, akaba atabasha kuba yabishyira ku mugaragaro, akaba atabasha kuba yabyerekana, ahubwo akerekana za nenge zawe, akerekana ya makosa nk'umuntu ukora, akaba yashyira ku mugaragaro. Umuntu nk'uwo nguwo nuramuka umubuze mu buzima bwawe, ntuzigere wicuza, kubera yuko uwo muntu ni umuntu mubi. Niyo mpamvu intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam itubwira iti: min husni lislami lmar'i tarkuhu ma la yani. Yani ni ukuvuga ngo intumwa y'Imana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam iragira iti: imwe mu mico myiza y'Ubuyisilamu ni uko umuntu agomba kugendera cyangwa se gushishikazwa n'ubuzima bwiwe, ntashishikazwe, ntagendere mbese ntagendere ku ntege z'abantu abashyira hanze. Bityo rero uwo ni umuntu wa mbere. Naam, umuntu wa kabiri, waman istawkhasa qimataka, uriya muntu ugusuzugura, umuntu ugusuzugura kandi akaba arazwe ishinga no kugira ute, kureba amakosa yawe no kugusuzuguza imbere y'abantu. Uvuga ngo yiteguye kuba yagusuzuguza, yagushyira hasi. Umuntu nk'uwo nguwo, wallahi nuramuka umutakaje mu buzima bwawe, ntuzigere ugira ute, ntuzigere wicuza. Umuntu wa gatatu, waman halat alayhi ashiratak. Umuntu wa gatatu, umuntu ugusuzugura yarangiza akaba arajwe n'inshinga no gusuzuguza umuryango wawe, no kuba yashyira hanze inenge z'umuryango wawe. Wallahi umuntu nk'uwo nguwo numutakaza, ntuzigere wicuza habe na gatoya. Umuntu wa kane, wa arba'atu ashkhas, umuntu wa kane, waman tarakaka waqtu shiddatak, umuntu uzakureka mu gihe ugeze mu ngorane, mu gihe ugeze mu bibazo, kandi ariwe muntu wizeraga wakagombye kubabwira ibibazo byawe, wabimubwira akaba ari we ugomba kubishyira hanze, akanakureka. Urumva, akareka kuba yagira ute, yagufasha nk'umuvandimwe, ahubwo akagutererana. Umuntu nk'uwo nguwo nuramuka umutakaje mu buzima bwawe, ntuzigere wicuza. Wallahu yaqulu lhaqa wa huwa yahdi sabil. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wassalamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.